Kwaje ndugu mfuatiliaji wa Varado Online TV, matumaini yangu popote ulipo unatupata vizuri kabisa kama umesha subscribe channel yetu hii hapa Varado Online TV, na nadhani kila update, kila tunapo upload unaipata kwa wakati kabisa. Mimi ni Mr. Baro, ukiniita crush wa dadako utakuwa hujakosea sana. Bana, leo kwenye mic ama kwenye kamera ya Varado Online TV tupo na moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani, lakini kwenye tasnia nyingine tofauti na music na dancing na uigizaji wa movie, lakini pia kuna category zingine ambazo vijana tunajituma kufanya mambo mengi zaidi na kusaidia wale angalau kidogo wasiojiweza na wale ambao wanaita walengwa. Kijana huyo anahusika na mambo kama hayo. Tupo naye tunapiga naye story tujue moja mbili tatu, kwa nini ameamua kujikita huko zaidi na kwa nini hakuenda kwenye tasnia zingine kama kuplay football, kama nilivyosema hapo awali, music, dancing, something like that. So tupo naye hapa tunapiga naye story. Bro, mambo vipi?
Safi kaka.
Unyama?
Yeah.
Umetulia au sio?
Niko poa. Fresh kabisa.
Kwanza kabisa tungetamani tujue jina lako kiufupi na kazi ambayo unayojihusisha nayo.
Yeah, kwa majina anaitwa Mr. Ara.
Yeah.
Kazi yangu zaidi sana natumika kwenye Grab, ni CEO wa Grab la Together We Can.
Together We Can. Hivi tukizungumza na Together We Can group hilo, linamaanisha nini hasa au watu waelewe nini?
Kwa tafsiri ya Kiswahili naweza nikasema ni kwamba kwa pamoja tunaweza.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio naweza nikasema ni kama maana kwa tafsiri.
Okay, poa. Magrupu yamekuwa mengi sana hapa kwetu nyumbani. Ni group ambalo linajihusisha na nini hasa?
Kundi langu ni kundi ambalo linajihusisha na kusaidia wasiojiweza, wajane, mayatima pamoja na wazee.
Right. Yeah. Yeah.
Yeah, ndio kitu ambacho tunajikita zaidi sana huko.
Pengine ni kitu gani ambacho kilisababisha nyinyi kuamua kuunda grupu hilo la Together We Can?
Firstly kwanza tulikaa tukafikiri tukaona kwamba hapa ni camp na sisi wote ni wakimbizi.
Yeah.
Kwa kuwa tuko wakimbizi, wapo watu mbalimbali.
Yeah.
Kuna watu ambao wanajiweza na watu ambao hawajiwezi.
Right.
Kujiweza haijamaanisha kwamba unaweza kuwa na hela nyingi ndo unajiweza, no.
Yeah.
Lakini unaweza kuwa na mapungufu fulani kama vile ya nguvu, kama ni mlemavu wa kitu fulani.
Yeah.
Kiungo chochote kile kwenye mwili kinaweza kuwa ni kibovu.
Yeah.
Inakuwa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hauwezi ukavifanya.
Right.
Sasa kundi letu liko pale kwa ajili ya kusaidia kwa kile ambacho unaweza kukifanya.
Yeah.
Mfano, kuna mtu anaweza akawa ni mlemavu wa mkono.
Yeah.
Sasa nyumbani kwake anahitaji kutengeneza kuchimba choo, hawezi akaweza.
Right. Yeah.
Lakini kundi langu Together liko pale kwa ajili ya kwenda kusaidia pale.
Yeah.
Ya, tunamfikia moja kwa moja, tunamsaidia kuchimba choo.
Right. Tukizungumza na kundi la Together We Can, lilianza mwaka gani na lina malengo yapi hasa kwa jamii?
Kundi la Together lilianza 2023 mwezi wa 11.
Yeah. Right.
Mpaka kufikia sasa hivi lina mwaka na miezi nafikiri.
Right.
Tunaelekea kufunga miaka miwili.
Yeah.
Wapo watu ambao walisababisha kundi hili kuwepo.
Right.
Ya, wapo, na ni kwamba ukihitaji kuwafahamu naweza nikawataja kwa majina.
Yeah.
Na ndio watu ambao wanatuwezesha zaidi. Kwa sababu hata sisi pia ni wakimbizi.
Right. Right.
Na wao walikuwa wakimbizi, lakini Mungu akawasaidia akawabless, wakawa wameenda nchi za nje huko.
Yeah. Right.
Na baada ya wao kupata kipato chao wakasema no, ni vyema, itakuwa busara kama tukitengeneza kundi nyumbani tulikotoka kambini kwa ajili ya kusaidia wenzetu wakimbizi.
Yeah. Yeah. Right.
Yeah, ndio kitu alichokifanya.
Watu hao ni wakina nani sasa? Pengine unaweza kuwataja kama ulivyosema hapo awali.
Yeah, bila shaka. Firstly nitaanza na namba moja kabisa, naweza nikasema ndo kama president kwa watu ambao wako abroad huko nchi za nje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Namba moja ni jamaa anaitwa Maswaga.
Right.
Yeah, jina lake kamili kabisa ni Maswaga. Mengine siwezi nikasema, ila naongea tu kwa jinsi anavyofahamika.
Right.
Anaitwa Maswaga.
Yeah.
Namba mbili, niko na sister, ni mdada.
Yeah.
Anaitwa Bawili.
Yeah.
Na pia namba tatu yupo msista mwingine anaitwa Zawadi.
Right.
Na namba nne pia kuna mtu anaitwa Dieudonné.
Right.
Na pia kuna mwingine anaitwa Matampi. Au ukitaka muite Tampi the One.
Right.
Ndio jinsi anavyofahamika zaidi sana.
Right. Right.
Hao ndio watu ambao wanatuwezesha.
Nahitaji kufahamu wewe kama wewe ulikutana nao vipi ama mlizungumza vipi mpaka kukubaliana na wazo la kusaidia wale ambao wasiojiweza hapa kwetu nyumbani? Ukizingatia si wote ni wakimbizi, lakini kuna wale ambao hali zao ni za chini zaidi ya sisi wengine.
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba kilichosababisha nikutane na hao watu na nifahamiane nao ni kutokana na president wangu mwenyewe Mr.
Yeah.
Maswaga.
Right.
Ni jamaa yangu, ni mtu ambaye anafahamiana naye sio leo ama jana.
Yeah.
Ni tokea muda kweli tumekutana pa camp, tunafahamiana, tumefanya mambo mengi.
Yeah.
Alivyoenda kama ametoa idea kama na hii.
Yeah.
Na hiki nilichokuja kukifanya ni kama vile nimetimiza kile nilichokuwa nakihitaji.
Yeah.
Hao wengine niliokutajia ni watu ambao nimefahamiana naye kupitia yeye Baadaye kwa USA akajaribu kuwashawishi watu wengine na wakawa wamekubaliana naye, wakaona mawazo yake ni mazuri, ndio wakawa wamemsupport.
Alright. Tofauti na Maswaga ambaye aliyopo huko United States of America ama aliyopo nchi za huko tofauti na United, kuna president mwingine ambaye aliyopo hapa nyumbani tofauti na wewe?
Yeah, wapo. Mimi ndo president mkuu kwa upande wa Kempo hapa. I mean hata Afrika nzima ikija kutokea kundi limekuwa kubwa, mimi ndo president namba 1. President namba 2 pia yupo, ni jamaa anaitwa Isaya, lakini anafahamika sana, watu wengi wanapenda kumuita kaka wa Poto. Ni jamaa yupo hapa hapa Kempo, na wapo wengine wana memba wa kawaida ambao tunao, lakini viongozi kabisa vichwa ni sisi wawili, lakini pia tuna msaidizi wetu, naweza nikasema ni kama vile secretary, anaitwa Mr. Dani. Ya, yeye kwa sasa yupo kambini.
Pengine kundi lenu linajumulisha watu wangapi?
Jumla kundi lina watu 25. Yeah.
Ni hapa kwetu nyumbani ama ukichanga na wao ambapo wapo huko nchi za nje?
Hapo nimechanga watu wote jumla. Yeah, watu 5 kwa upande wa nje na watu 20 kwa upande wa hapa.
Pengine kuna yule ambaye anaweza kuwa na moyo wa kusaidia wale watu ambao wasiojiweza kama mlivyoanzisha wazo hilo na mkatengeneza grupu kama hilo. Ni kitu gani azingatie kujiunga nanyi ili muendeleze kusukuma gurudumu hilo la kusaidia wale watu wasiojiweza?
Firstly, kwanza tutafurahi na tutajisikia raha sana kuona kwamba kuna mtu mwingine amependa na amehitaji kujiunga na sisi, kwa sababu bado tuko wachache kama nilivyokutajia idadi. Vijana, mimi kwanza kama mimi naweza nikasema kwamba na support na natoa mhamasisho wa kusema kwamba watu waje wajiunge na sisi, maana tunahitaji watu waje watusupport, tuwe wengi angalau, kwa sababu tuna majukumu mengi sana ya kufanya. Yeah, ni vizuri waje, karibuni sana.
Labda kuna masharti yoyote ambayo mnaweza mkamwekea, labda awe na kipato kidogo, labda awe ni mtu wa aina hii hapa. Hakuna masharti yoyote ambayo mnazingatia ili mtu aweze kujiunga pamoja na nyinyi kwenye kundi lenu la Together We Can?
Sisi kwa upande wa masharti hatuna masharti, ila isipokuwa tu kuna baadhi ya vipengele tunavihitaji kwa mtu, kama vile uaminifu, kama vile ujuaji wa kuongea. Unajua mtu unaweza kawa yani una sifa zote lakini haujui jinsi ya kuongea. Na ukiangalia kazi kama hii, kuna mtu unaweza kaenda kumpa msaada, lakini kutokana na unavyoongea akakuona kama vile unamdharau, unamtusi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye kidogo ana elimu ya kuongea na mtu ambaye ni mwaminifu. Maana utapewa vitu vya kundi, inatakiwa usimamie kabisa kiuaminifu zaidi, sio kimaslahi.
Hapo awali ulizungumza kuwa kundi hili lina takribani miaka 2 hivi sasa. Mnatumia njia gani kukutana na wenzako ili mzidi kuendeleza kundi hili?
Ya, zaidi sana kwanza tuna kundi WhatsApp. Kundi limeundwa kutokea kuanzia WhatsApp. So tunatoa voice au tangazo ya kikao kwenye kundi kwamba tukutane siku fulani mahali fulani kwa ajili ya kuzungumza moja mbili tatu kuhusiana na kundi. Hiyo inakuwa inatusaidia kukutana.
Pengine kuna jezi yoyote ambayo inawatambulisha kuwa nyinyi ni Together We Can?
Ya, jezi ipo. Jezi ipo, sema kwanza nimepitiwa, ningekuwa nimeitinga sema ndivyo tumekutana. Bahati mbaya tukawa tunajaribu kufanya kitu kama hiki, lakini ningekuwa kwamba nimeandaliwa ningevaa jezi ipo.
Okay.
Yeah.
Unasema kuwa Together We Can ni miongoni mwa makundi ambayo yanasaidia wale watu wasiojiweza na wale walengwa zaidi. Okay, na mkasema pengine kunaweza kuwa ni kuna mtu fulani ambaye pengine mkono wake bana una hitilafu kidogo na anahitaji kuchimba choo, nyinyi mnahusika kumsaidia na kufanya mambo mengine. Pengine kwenye hao watu 25 wavulana ama wanaume ambao wana nguvu zao kabisa, ni wangapi ambao mnaweza mkafanya kazi hizo za kuchimba machoo na kusaidia zile kazi za nguvu zaidi? Ama kwa mfano mzee nyumba yake imebomoka, mnahitaji mjengee. Okay, ni wangapi hao?
Ya, kiukweli naweza nikasema takriban wote wako sawa, wapo kamili na wana nguvu kabisa. Ya, na wanawake pia hivyo hivyo wako sawa, kila mmoja amekamilika.
Right. Ama mnatumia tofauti na nyinyi, kuna njia nyingine ambayo mnaweza mkatumia kusaidia wale wasiojiweza kupitia pesa zenu?
Ya, njia zipo nyingi. Nilivyosema kwamba tunasaidia hata kuchimba choo, nimetoa tu ni kama vile example. Lakini zipo njia nyingi na vipo vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kusaidia. Mfano, tunaweza tukapokeza sabuni, mchele. Hatujasema kwamba hawana vile vitu watu. Lakini kwa kile kidogo chetu sisi tumejisikia kuwasaidia, kuongezea sio vibaya. Yeah.
Right. Pengine wewe kama president wa hapa kwetu nyumbani unatumia njia gani ili uweze kudumisha grupu hili la Together We Can?
Kikubwa zaidi sana ni kuendelea kuhamasisha wenzangu, kuwapa moyo na kujaribu kuwaonesha jinsi gani tunatakiwa tuishi na watu ambao tunawasaidia. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kitasababisha tudumu na tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi.
Na unawaahidi nini jamii ambayo inatuzunguka kwa sasa hivi, ambao wanaotazama kwa sasa hivi?
Nyarugusu Camp au jamii ambayo inatutazama, naweza nikasema kwamba watuunge mkono Ndio sisi ndio tunatoa misaada, lakini hata wale ambao hawajajiunga na sisi pia wafurahie kile ambacho tunakifanya, watungie mkono. Najua wakisema kwamba wanatunga mkono na kutufuatilia zaidi na kutupa nafasi ya kufanya kazi, naamini watafurahi na tutafanya mengi makubwa tu, kwa sababu tuna management nzuri, tuna watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kusaidia.
Nadhani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Varado Online TV ambao unatufuatilia kwa sasa hivi, tumeongea mambo mengi sana, lakini pia nadhani tuligusia swala nzima la ukitaka kujiunga, kama wewe ni miongoni mwa wale watu ambao angalau na ile kidogo unahitaji kusaidia wale ambao hawana, ila hatujamaanisha kuwa hawana kama jinsi president alivyoongea hapa, ni kwamba wanavyo, lakini wanasaidia tu kwa namna moja ama nyingine iweze kuwakwamua pale walipo na kuwafikisha kwenye hatua fulani. Kama unahitaji kujiunga, ameshatoa utaratibu wote, na nadhani na kuhamasisha, ameshawahamasisha wale wote ambao mnataka kujiunga kwenye kundi hili la Together We Can. Kikubwa tu fanya kusubscribe channel yetu hii hapa Varado Online TV, na ili uzidi kupata taarifa zetu, click the bell notification. Nadhani hapo sina shaka na wewe na sina tabu na wewe. Pengine una neno la mwisho kabisa la kufunga ama jambo kabisa la kumalizia la kuambia wale ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Yeah, lipo, haliwezi kukosekana. Ni kwamba kwa kuwa niko mbele za media, acha niache na ahadi watu wa Nyarugusu kwamba hivi karibuni, muda si mrefu, tutafanya kitu kikubwa na wengi mtakishuhudia. Kikubwa kama ulivyosema, waendelee kusubscribe channel yako, na mimi kupitia channel hii tutafanya mawasiliano nayo na mtafika tena, mtaweza kushuti tukio nzima jinsi itakavyoenda. Yeah.
Right, au sio? Niite Mr. Baro, the King of All Black Men. Tulikuwa na Mr. R. See you another day.